Karibu kwa Nipashe, mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Monica Wainaina. Tunaanza na tanzia ambapo mzazi mmoja katika kijiji cha Musangura, kaunti ya Trans-Nzoia anasakwa na polisi huku mkewe akitiwa mbaroni hii leo baada ya kumpiga na kumuua msichana wao jana usiku. Inadaiwa kuwa baba Meshack Barasa na mkewe Getrude walimshambulia binti yao Abigael baada ya kuamua kulala nje usiku wa jana, na matokeo mabaya katika mtihani wa kitaifa ndiyo ilikuwa chanzo kikuu.
It's unfortunate that my son is already old, but if I had another one, I would accept the result he gives me wholeheartedly and support him through life.
Pengine ujumbe huu haukuwafikia vyema wazazi wa Abigael Namukhosi, kwani hamaki ziliwajaa mama Getrude Barasa na baba Meshack Barasa baada ya kupokea matokeo ya mtihani wa KCPE wa binti yao na kisha baadaye kusadiki kuwa hakuwepo nyumbani usiku huo.
Mtoto akasema, "Anti, mimi tayari mimi nimekufa. Nimekufa kabisa. Sina vile ninapumua. Mama na baba wamenipiga sana. Mimi nimekufa. Hata wamenifunga kamba kwa miguu na kwa tumbo. Mimi nimekufa."
Abigael aliyefanya mtihani wake wa darasa la 8 KCPE katika shule ya msingi ya Ndalu na kujinyakulia alama 277 alipokea kichapo cha mbwa kutoka kwa wazazi wake.
Jirani ananiambia ya kwamba mtoto huyu alijaribu sana, akajifuruta akakuja pale nje. Na mvua ilikuwa inanyesha. Hiyo mvua yote ilikushia kwa mtoto. Hiyo wakati ndio mtoto aliaga dunia.
Kijiji hiki cha Musangura kilighadhabishwa na kisa hiki na kuamua kuchukua hatua za kisheria. Hata hivyo, polisi wameanzisha msako wa baba huyo Meshack Barasa ambaye alitoroka baada ya kutekeleza ukatili huo, huku mamake mwenda zake akiwa tayari yupo mbaroni. Kazugunga, Runinga ya Citizen.